Mara baada ya Baba Karobo kuweza kupona, Zebu ama Mama Joan anakuja kumwambia kwamba Joan ni mwanaye. Sasa itakuwaje? Kwa sababu possibility za Mdoli alitaka kummiliki Baba Karobo au Baba Joan kuwa mme wake halali, lakini mwisho wa siku mapicha picha yanaingia. Je, Mdoli ataolewa kweli na Baba Karobo? And what will happen to the next episode? Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, Rufa ametunga uongo aepe amkimbie Kizibo. Sasa Kizibo ataishije na mimba alionayo? Nafikiri kuna uwezekano mkubwa akarudi kwa Fashion na kuomba msamaha ili waweze kuishi kwa pamoja. Sasa Fashion ndiyo huyu anaandaa mikakati ya kwenda kuonekana rasmi ukweni ili aweze kumuoa Nasra, na muda huo ndio muda ambao Kizibo anarudi kuomba msamaha. Ni patamu hapa lakini pia ni pagumu. And concept ya tatu, Sonia anaonekana kutia nia kwa Baba Karobo kuliko kwa huyu mwamba anayempea zawadi. Je, mambo yakiwa magumu kikimshinda atakimbilia wapi? Sasa Baba Karobo amepona ndiyo, na atamchagua nani kati ya hawa watatu? Yaani Sonia, Mdoli na Mama Joan? Au kwa sasa anapaswa aishi na wake wawili, yani Mdoli na Mama Joan? Je, Mdoli atakubali? Hizi ni concept kadhaa miongoni mwa zile concept ambazo nimekuandalia katika uchambuzi wa leo. Lakini kabla ya yote, hebu kwa wale wote ambao mmefurahi kuona Baba Karobo amekombolewa na Kibelenge pamoja na mkuu wake wa uchawi, as nilikwambia kwenye uchambuzi uliopita, lazima atakuja kusaidiwa na kila kitu kimekaa smart. Even kwa wale wote ambao wamefurahi kuona maisha ya Fashion na Nasra yanakuwa mswano au yanakuwa good, basi komenti hapo chini kwanza ukifurahi namna ambavyo Baba Karobo amepona, lakini pili namna ambavyo Fashion anaishi na Nasra, pasipo kusahau unatamani kumwona Patronize anafanikiwa kwa kiwango gani kwenye mziki, kwa sababu Raasa ameingia kumsaidia Patronize. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu ni kupitisha kwenye concepts karibia 4 ili kuweza kukusoka ubongo tuweze kutafakari next episode ni kipi ambacho kinaweza kutokea. Tukianza na concept ya kwanza, Zebu anasema Joan ni mtoto wa Baba Karobo, si ndio? Yes. Sasa maswali ni mawili. Zebu ilikuwaje mpaka akamkimbia Baba Karobo, ama kilitokea kitu gani mpaka wakaachana na Baba Karobo, and leo anakuja kumwambia kwamba Joan ni mtoto wake? Maana yake Zebu ni mke wa Baba Karobo, si ndio eh? Sasa kama una kumbukumbu, wiki mbili nyuma niliwahi kupost video nikasema hivi, huyu Zebu na Baba Karobo walikuwa ni mke na mume, sawa eh? Ila baada ya kupigwa dongoso, yani Zebu alipigwa dongoso kali akakimbia, ndipo akaenda kumlea Joan mbali na mazingira ya nyumbani. So inaonekana aliondoka akiwa na mimba akakimbia ili kuepusha roho yake kuweza kufanyaje, kupoteza uhai. Sasa swali ambalo linaweza likawa na majibu mbele safari ni kwamba kama ni kweli Baba Karobo akapewa historia ya kile ambacho kimetokea mpaka Zebu anasema Joan ni mtoto wake Baba Karobo, je, Mdoli katika hali alionayo ya kuamini kwamba amemsaidia Baba Karobo kumtoa kwenye mazingira ya umaskini, amemleta hapa kwenye nyumba yake wanakaa, halafu anakuja kuambiwa kwamba Zebu yule mtoto aliyenaye kwa maana ya Joan ni mwanaye. Je, Mdoli atamtoa Baba Karobo humu ndani na kumwambia kwa sasa anapaswa kwenda kutafuta maisha mengine kwa sababu yupo na mwanamke mwingine, au atakawa yamalize? Hii ni ngumu sana kwa sababu mategemeo ambayo Mdoli alikuwa nayo ni kumpata Baba Karobo na kuweza kumzalia katoto. Sasa haujafanikiwa mtoto hamna, inakuwaje hapo? Hakuna alama. Mimi nilikuwa namwambia Baba Karobo zamani, kipindi analala na Mdoli, basi ampatie katoto.
Baba Karobo akawa hanielewi. Namwambia Baba Karobo, mpatie mdoli mtoto tumboni, hanielewi. Sasa leo yamemkuta, sijajua ni kitu gani ambacho ataamua. By the way, na think kutakuwa kuna negotiations ambazo zinaweza kuleta majibu ya solution katika hali ambayo ipo hapa ndani. Hii shangaa ya mdoli ni nzito sana. Then tukija kwenye concept ya pili, Rufa ametunga uongo ili aweze kukimbia, si ndio? Yaani amkimbie Kizibo na mimba alionayo atajua namna ya kufanya. Na nikasema huenda Kizibo akarudi kwa Fashion na kumwomba msamaha walau mambo yakae sawa. Na wakati huo ambao anaenda kuomba msamaha, kama akiambiwa ama kama akigundua kwamba Rufa amemkimbia, basi natamani iwe aende kwa Fashion akiwa tayari ameshajitambulisha ukweni kwa kina Nasra na amefanya mchakato wa kuweza kumua rasmi ili aweze kuishi naye. Lakini kama atarudi kumwomba msamaha na Fashion akakubali, ataonekana ni mshamba kwa sababu Kizibo ana mimba ya mwanaume mwingine. So naona maisha magumu ambayo Kizibo anakwenda kuyaishi, sijui ni itakuwaje. Yaani da, mambo ni mazito sana, lakini alichokitaka amekipata. Mwana kulitafuta, mwana kuliget. Then concept ya tatu, Sonia anaonekana kutia nia kwa Baba Karobo, si ndio? Kuliko kwa huyu mwamba ambaye anajaribu kumkea kwa namna moja ama nyingine, walau ampate ili waweze kufunga ndoa au waoane, mambo yakae smart. Sasa hisia za Sonia ni kuweza kuishi na Baba Karobo, and for this time tunamwona akiwa na hiyo technique ya kumfanya mdoli adhurike ili ampate Baba Karobo. Sasa sijajua uamuzi ambao Baba Karobo atakuwa nao kwa sababu yupo kwenye pending situation, yani kuna wake watatu, kuna mdoli, kuna Sonia, kuna Zebu ambaye ni Mama Joan. Je, atamtupa mtoto kwa sababu ya mama? Sina hakika. So ni possible ya Baba Karobo kuchagua anabaki na yupi na kumwacha yupi. Mimi binafsi natamani Mdoli na Mama Joan wabaki, yani wakubaliane kwamba kuwe kuna mke mkubwa na mke mdogo, halafu Sonia ndio kimrambe zaidi. Sasa sijajua nyie kama mashabiki mnasemaje katika hili. Mimi binafsi nimepropose situation kama hiyo, so na nyinyi mnaweza mkaandika kwenye comments hapo chini ili kupata mawaidha mlionayo. Tukimalizia concept ya mwisho ni kuhusu namna ambavyo maisha fashion yamekuwa ni mazuri zaidi na Nasra. Yes, wanamlea mtoto Ven na kufurahia maisha ambayo wapo nayo. Hii inaakisi namna nzuri ya kumpata mtu ambaye mnafanana naye ama mnaendana naye, sio unamuoa binti au unaolewa na kijana hata kusema dogo ni aje nashindwa. Yani kuna maisha inabidi muishi kawaida, friendly, yani kiurafiki zaidi. Hata mkiwa mnataniana hivi kunakuwa kuna yani kuna karaha fulani, sio unakuwa mbogo, hey, mambo vipi safi inakuwa sio fair kabisa. Then situation ya Raasa kumsaidia patronize kimziki, nimefurahi, na hii inaweza kuwa umwiba mchungu sana kwa Remi pale ambapo atahisi kwamba alikuwa na mtu sahihi lakini ameshindwa kuelewana naye na kuishi naye kwa ubora. Mwisho wa siku anamsaidia mdogo wake na anapata mafanikio zaidi. Hii ni baraka kwa mama yake na Remi kumbariki Rahasa kwa kazi nzuri ambayo atakuwa anaifanya ya kumsaidia mdogo wake, shemeji yake, katika kupambana kumtoa kimziki, si ndio bana? Nafikiri kwa leo kulikuwa kuna concepts hizo hapo, lakini mambo ambayo yamenifurahisha zaidi, cha kwanza ni kuona Baba Karobo anapona, amesaidiwa, na sikupenda namna ambavyo Karobo alikuwa analia, lakini nikafurahi kuona Mdoli anamtia faraja nzuri Karobo kiasi cha kwamba mambo yatakuwa sawa. Sasa kwa namna ambavyo Karobo amezoeana na Joan, leo hii ionekane maisha haya mazuri hayapo tena, si ndio itakuwa balaa? Hebu tunaomba walau kwenye next episode mambo yawe matamu, tuone mwafaka mzuri ambao unaweza kutatua changamoto za mashabiki wasipate mihemko ambayo inaweza ikawahamisha kwenye mstari mnyofu. Watu wanapenda kuona Zebu akikaa na Mdoli hakuna shida, wanaendana. Yani mwanamke kama Mdoli akikaa mkono wa kulia, Zebu kakaa mkono wa kushoto, Joan akakaa pale, Karobo kakaa seto pale. Yani kuna namna fulani hivi familia inapendeza, au sio jamani? At least wakae bi mkubwa na bi mdogo, mambo yaende kama mambo yakiwa hivyo jamani, au mnasemaje? Ila ninamuonea huruma sana Kizibo kwa situation ambayo anakwenda kukutana nayo. I say, kuna wanawake ambao mkipanda huwa mnategemea kuvuna. Sasa Hebu jaribuni kuchukua viatu vya kizibo mvivae muone kama vinawatosha ama haviwatoshi. Kama kikikutosha na hakina miba, basi inawezekana wewe ni miongoni mwa wale au sio? Jifunze. Moyo mzuri alionao Rahasa hakika ni moyo wa kuigwa. Lakini upande wa fashion, mapenzi alionayo na Nasra, kuna wakati nimekuchombeza hapa kidogo kwamba nimependa fashion. Tujifunze napo, panavutia, au sio bana? By the way, sina mengi ya kuzungumza. Tukutane kwa next episode kwenye analysis ambayo itakuwa imekwenda shule. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.